Wachungaji wengine waendelee kumuombea na mimi nikazane kumuomba Mungu kama hili begi hivi kuna mahali alilibeba. Mungu asaidie basi yule aliyembebea aje ili hili tatizo liweze kuisha.
Mpendwa mfuatiliaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizi upload. Sasa mbele ya kamera ambaye unamuona ni dada yake wa yule kijana ambaye tulipiga naye story juzi, ambaye kijana huyo ni yule ambaye mguu wake umebadilika kuwa nyoka, anapitia changamoto nzito sana. Sasa tukaona sio vibaya tutafute ndugu wa karibu, kwa sababu kijana yule amedai kwamba ambaye anamjali au anamsimamia kwa sasa ni dada yake, na dada yake huyu ndio huyu ambaye unamwona mbele za kamera. Dada, habari yako?
Nzuri.
Tunaona upo unaendelea na shughuli zako.
Niko nashughulika hapa ili nipate chochote kwa ajili na kakaangu. Si unajua tena ni mgonjwa.
Labda kaka yako ile hali ilianzaje anzaje? Labda kwa sababu ni hali ambayo inasikitisha na majirani, kila jirani anasema la kwake. Hali yake ilianzaje anzaje?
Kwa kweli hali yake ilianza tu ghafla tu tukaona ana mguu unamuuma, akalalamika, dada, mguu unauma, unauma. Baadaye nikaona umebadilika, umekuwa nyoka. Nikahangaika niende nikazunguka kwa waganga wangapi, nimeshindwa. Baadaye nikapata ushauri kwa majirani, tafuta maombi, nikaenda kwa wachungaji, wanakuja wanamuombea, lakini wachungaji wakifika hapa, yeye mwenyewe anapiga tena wachungaji. Kwa hiyo wachungaji wameshindwa. Kwa hiyo ukweli unaonekana upo na yeye mwenyewe anajua tatizo lake limeanza na nini. Labda tungemuuliza yeye alifanya kitu gani mpaka akapata hitilafu ya hili, au kuna siku alibeba kitu cha mtu, hatujui, lakini ukweli anao yeye. Lakini mimi tumehangaika sana, tumeteseka sana, lakini bado ufumbuzi haujapatikana.
Aha, sawa. Na tulimkuta ana begi ambalo begi hilo halitoki, akilitoa anapata maumivu, na begi hilo anadai kuna bibi ambaye wakati anafanya shughuli zake za ukonda, kuna bibi ambaye alilichukua kutoka kwake. Labda kaka yako au mdogo wako aliwahi kuwa na tabia za kuwa na mkono wa wiziwizi kabla ya tukio hili?
Hapana, sijawahi kumuona na hayo matukio hata siku moja. Sijajua labda huko anakoshinda, kwa sababu na mimi sipo huko, siwezi kumsemea, lakini kama mimi kama ndugu yake sijawahi kuona anayo matukio ya hatari.
Aha. Sawa. Na hali hii kwa mara ya kwanza ambapo ilitokea, kwa sababu ni hali ambayo inasikitisha, kila ambaye anaiona anaumia.
Kweli.
Wewe ulichukuliaje? Yaani ulilionaje hili swala na ulilichukua katika maoni yapi?
Kwa kweli maoni yangu mimi kwake nimeomba tu wachungaji wengine waendelee kumuombea na mimi nikazane kumuomba Mungu kama hili begi hivi kuna mahali alilibeba. Mungu asaidie basi yule aliyembebea aje ili hili tatizo liweze kuisha.
Labda wewe kwa ulivyoona, kwa sababu tukio ambalo lilivyotokea ni kwamba alichukua kwa maana ya kuiba. Wewe unahisi hata kama aliiba alistahili adhabu ambayo anaipitia sasa hivi?
Kwa kweli naweza nikasema anastahili tu, kwa sababu huwezi ukabeba kitu cha mtu. Kwa sababu kitu cha mtu hujui atakuzuruje huyo mtu. Maana wizi ni mbaya. Kwa hiyo kukutana na mtu mbaya ndo kama hivi ubaya umemkuta.
Lakini unasema wizi ni mbaya, lakini mwenyewe unakiri kwamba kaka yako hujawahi kuzishuhudia tabia za wizi. Unaonaje labda pengine anaonewa, labda kitendo ambacho anakifanyiwa ni watu waovu wanamwonea?
Mungu yupo. Sisi tunazidi kumuomba Mungu, atamsaidia, atapona tu. Hii hali na imani itatoweka tu siku. Sisi tunakazana kumuomba Mungu ili arejee kwenye hali yake ya kawaida.
Okay, sawa. Wakati kabla hatujafanya mahojiano na wewe, kuna dada ambaye tumefanya mahojiano ambaye alikuwa na mahusiano naye. Labda wewe uliwahi kumjua?
Hapana.
Hujawahi kumjua?
Hapana.
Kwa sababu na yeye amesema ni ndugu wachache sana kwa upande wa kakako walikuwa wanamfahamu, lakini ambaye baada ya kumhoji kuna mengi ambayo ameyasema. Amesema kwamba kaka yako alikuwa ni mwizi, alikuwa ni kibaka, alikuwa anawakaba mpaka marafiki zake. Labda wewe unazungumziaje hili swala, na wewe unakiri kwamba hujawahi kumuona kaka yako akiwa anafanya matukio ya uhalifu?
Ni kweli mimi sijawahi kumuona mpaka nishuhudie tukio. Mae kuambiwa bwana mpaka vitu vingine uone. Kwa kweli mimi siwezi kusadiki hilo.
Na labda wewe uliwahi kuambiwa kabla ya hili, yani kabla ya huyu ambaye labda angekuwa ni wifi yako ambaye amesema labda wewe kumfahamu, uliwahi kuambiwa na mtu yoyote kama kakako ana tabia za wizi?
Hapana.
Kwa hiyo unahisi tu anamuonea.
Nahisi tu anamuonea. Kwa sababu sijashuhudia chochote.
Aha. Sawa. Sasa tumekukuta hapa unaendelea na shughuli zako, unafanya kazi, lakini kakako yupo kule anapata shida, yupo peke yake, labda haumuonee huruma?
Huruma namuonea, ndio maana nahangaika hapa nipate chochote, ninatafuta hela hapa ili na yeye mwenzangu nikampikie yale. Maana tukaa pamoja pale wote tutashindana njaa. Kwa hiyo niko natafuta hapa kazi na niko kazini hapa natafuta hela ili na ndugu yangu naye akapone, ili siku arejee kwenye hali yake njema.
Mtazamaji wangu, huyu ni dada ambaye tunaendelea kupiga naye story. Ni dada wa yule kaka ambaye mguu wake yupo nyumbani amelala tu kitandani, mguu wake umebadilika umekuwa nyoka. Na sasa labda umeshawashirikisha ndugu, kwa sababu yeye amekiri kwamba ndugu wote wamemkataa, wewe tu peke yako ndo ambaye unatoa msaada. Labda kuna ndugu yoyote ambaye umeshamshirikisha mpaka saizi, labda anakusaidia kwa chochote?
Wamekataa wote. Wamesema we dada yake naona unayajua matatizo yake, kwa hiyo utayatatua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nazidi kumuomba tu Mungu amsaidie ili jambo liweze kuwa vizuri.
Na labda wewe ndugu ambao ulitarajia wangempa msaada, wakimkataa, wewe wakikataa kukupa msaada juu ya kakako, wewe unajisikiaje?
Kujisikia najisikia vibaya, lakini mimi na imani tu kwamba Mungu yupo atanisaidia. Nafanya kazi, Mungu atanisaidia, ndugu yangu ataishi, na uhakika Mungu atamsaidia atapona.
Uwezekano wa kupona, Mungu mkubwa atamsaidia, anaweza kapona. Labda ikitokea amepona, neno gani ambalo wewe utamwambia kama dada ambaye umemlea, kwa sababu saizi ni zaidi ya mama, umekaa naye wewe, ndugu amemkataa, neno gani ambalo utamwambia kama ikitokea amepona?
Kwa kweli mimi nitamwambia tu akazane kumuomba tu Mungu, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi mabaya. Yanamkuta aliyefanya mema na aliyefanya mabaya, baya linamkuta. Cha msingi kwamba kazane kumuomba Mungu ili jambo lisimrudie tena. Akiwekeza upendo kwa Mungu, basi Mungu atakuwa anamlinda mabaya aweze kumkuta tena. Ndio hilo tu nitakachomwambia, maana hakuna kingine.
Na labda ikitokea huyu ambaye bibi huyo, kwa sababu yeye anakiri kwamba begi lilikuwa ni la bibi, labda ikitokea huyo bibi umempata, mmeonana, labda neno gani la kwanza ambalo utamwambia ukimuona huyo bibi ambaye tuna imani kama amesababisha yeye, neno gani la kwanza ambalo utamwambia?
Cha kwanza ni kuomba tu msamaha. Nitamuomba bibi tu msamaha kwamba nakuona muombea msamaha ndugu yangu, umsamee kama kuna chochote amekukosea, umsamee tu ili aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Maana hapo bila kuomba msamaha huwezi kusaidiwa.
Na labda wewe ukiona, kwa sababu sisi ni binadamu, ukiona labda kaka yako hana makosa, bado utamwomba msamaha yule bibi ambaye amesababisha hicho kitendo?
Mimi nitaomba tu msamaha tu kwa sababu si dhambi. Wala si jambo baya. Mimi naomba msamaha kama amefanya kosa hajafanya. Si ishara tunajua Mungu yupo bwana. Kama amemuonea basi Mungu anaye atamlipia.
Kwa hiyo wewe upo tayari kuomba msamaha kwa kosa la yule bibi ikiwa kaka yako hana kosa, lakini bado utaomba msamaha?
Tutaomba tu msamaha kama yeye anasema ni huyo bibi, si tutaomba msamaha kwa sababu yeye si hawezi tena kujitetea. Badala yake tutaomba sisi ili yeye awe salama kama kweli alibeba hicho kitu kwa huyo bibi.
Sawa. Na majirani wamekuwa, kila jirani ambao tumejaribu kupiga nao story, kila mtu anaongea la kwake. Hii inamaanisha kwamba labda mtaani haya maneno yameshavuma sana. Labda wewe ukisikia wanamzungumza vibaya kakako unajisikiaje?
Najisikia vibaya, ila najua tu kwamba siku zote tukio likimtukia mtu yoyote, hata kama umekufa au umepata shida yoyote, manabii wanakuwa wengi, kila mtu anatoa unabii wake. Kwa hiyo hatuwezi kumpinga mtu. Mimi naomba tu Mungu tu amsaidie ndugu yangu awe salama basi tu. Maana tumeishiwa maneno hapa, watu wanaongea sana. Lakini sisi tunamuomba Mungu amsaidie ndugu kakaangu mimi awe salama. Hamna kitu kingine.
Mtazamaji, huyu ni dada ambaye wa kaka ambaye tukio lake limeibua hisia za wengi na wengi wamemuonea huruma. Wengi wamesema, kila mtu amesema la kwake, wengine wamesema amestahili, wengine wanamuonea huruma, wanasema adhabu aliyoipata ni kubwa. Kwa hiyo kama una swali lolote unaweza ukaacha comment hapo. Lakini sasa kwa sababu issue kubwa ni kumtafuta yule bibi ambaye amesababisha hivi, labda kama kuna mtu ambaye anakuona, anaelewa, kwa sababu majina tulishayataja kwamba anamfahamu huyo bibi, una nini cha kumwambia ili bibi amuonee huruma kaka yako?
Cha Cha kumwambia ni kwa mimi ninachomuomba tu kwamba bibi, samahani sana, tunakuomba kama alibeba mkoba huu upo mguuni mwake, basi tumrejeshee mkoba wake ili huyu mtu awe salama. Kama kuna chochote tunatoka tulipe, basi sisi tutalipa ili huyu mtu awe salama na bibi abebe mkoba wake.
Kwa hiyo wewe upo tayari kulipa hata kama unaona kosa sio la kaka yako?
Sasa kama yeye mwenyewe anasema kitu ni cha bibi na mimi sijawahi kushuhudia matukio yake mabaya, itabidi tutii kwamba mtu mwingine awe salama. Hakuna mtu anayependa mtu mwingine awe anahangaika. Wote tunapenda tuwe salama.
Mfuatiliaji wangu, mpaka kufikia hapo nadhani nimehitimisha kile ambacho ulihitaji kukijua, lakini kama kuna kingine ambacho utataka kujua unaweza ukaacha maoni yako hapo. Nikutakie uwe na siku njema ili uweze kupata kipato cha kumsaidia kaka yako.
Nashukuru sana kaka bwana.
Haya.
Nashukuru sana na nyinyi wenzangu muendelee kumuombea.
Haya, tutamuombea.
Haya, asante sana kaka.